Gilly Bonny Online TV.
Kero kubwa ya Moshi Vijijini, kero namba 1 ni barabara.
Naam.
Kwa hiyo kwanza kabisa tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutupatia pesa.
Mm.
Mwaka jana kwenye bajeti iliyopita tulipata shilingi bilioni 1.5, na mara hii pia kuna shilingi bilioni 1.5 ambazo zimetoka tena tuendeleze pale tulipomalizia.
Naam. Mm.
Kwa hiyo bado kero ni kubwa kwa sababu jimbo ni kubwa na shughuli nyingi zinafanyika vijijini, lakini ile awamu ya kwanza barabara walikarabati na niliacha zoezi linaendelea, bado halijakamilika katika baadhi ya maeneo kutokana na mvua ambazo zilikuwa zinaendelea.
Mm. Naam.
Kwa hiyo wakandarasi wengi walishindwa kukamilisha kwa muda uliokuwa umekubalika, lakini kazi imeanza na kazi bado inaendelea.
Mm. Okay. Na Mheshimiwa Mbunge, pengine vipi suala zima la maji safi na salama? Tunajua kuna ule mradi wa World Vision kwa maana ya zile vile visima vifupi kwa maana ya shallow wells. Sasa sijajua kwa upande wa jimbo la Moshi Vijijini hali ikoje kwa upande wa maji safi na salama.
Maji safi na salama, serikali inajitahidi, tumepata pesa za kutosha pia. Kuna miradi mbalimbali katika kata za Kimochi. Kimochi tulipata shilingi milioni 500 za kuwawekea watu mfumo wa maji.
Mm.
Hapa tulipata changamoto kidogo, wananchi kuna ambao hawakuwa wanaelewa na walikuwa wanagoma bomba zisipite kwenye maeneo yao. Ilikuwa ni bahati mbaya kidogo, lakini mkuu wa wilaya ndugu Abbas Kayanda amejitahidi na kuwaelimisha na kazi inaendelea. Kwa hiyo hiyo ni kata moja.
Mm.
Kuna kata ya Mabogini napo tulipata shilingi milioni 500 ambazo kazi inaendelea kuwapatia wananchi maji, sababu eneo la Mabogini kuna vijiji ambavyo vilikuwa havijapata maji tangu tupate uhuru.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kazi inaendelea na nilienda peke yangu. Wananchi siku nimefika pale walinishangilia sana baada ya kuona kwamba mbunge na diwani na serikali kwa ujumla, serikali ya Mama Samia imepambana na wamepata maji ya kunywa.
Mm.
Na katika maeneo mengine yote, kata zingine 14 zilizobakia, bado kuna miradi midogo midogo, aidha mradi mpya wa kupeleka maji kwenye vitongoji au vijiji fulani fulani, au ukarabati wa ile miradi ya zamani ambayo ilikuwa midogo na watu wameshaongezeka. Sasa serikali inatusaidia kupanua hiyo miradi, kuifanya iweze kusupply maji kwa watu wote.
Wewe ni profesa wa kilimo, wewe ni mbobezi wa masuala ya kilimo kama mbunge wa jimbo la Moshi Vijijini. Pengine mheshimiwa, na serikali pia imekuwa ikisisitiza sana swala zima la kilimo cha mazao ya kimkakati kwa maana ya mazao ya biashara. Sasa tunajua mkoa wa Kilimanjaro kwa maana kuna kilimo cha chai ambacho ni maarufu zaidi kwa mkoa wa Kilimanjaro, lakini pia na baadhi ya maeneo ya kahawa, ndio ya kahawa, yes.
Kahawa ni kahawa.
Sasa profesa, labda pengine kama mbunge wa jimbo la Moshi Vijijini ambalo linabeba kilimo kwa hali ya juu, nini hamasa yako kwa maana sasa ya kumunga mkono Mheshimiwa Rais?
Kwanza kabisa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu kusema ukweli tumeweka historia katika bajeti iliyopita. Bajeti ya kilimo imeongezeka kutoka shilingi bilioni 294 mpaka karibia shilingi trilioni 1.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ni hatua kubwa sana.
Mm.
Rais ameona umuhimu wa wakulima ambao ndio wengi katika nchi hii kusaidiwa ili waweze kuzalisha kwa tija. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo. Nirudi kwenye swala la msingi uliloniuliza kuhusu zao la biashara kwenye jimbo langu na AMCOS kwenye jimbo langu. Nianze na zao la biashara. Tunaishukuru serikali, tumeona umuhimu wa kufufua zao la kahawa, na katika bajeti ya ambayo tumepitisha, serikali imetenga pesa za kutosha za kununua miche ya kahawa milioni 20 ambayo tutagawa bure kwa wakulima. Kwa hiyo nilivyokuwa jimboni, nimewahamasisha wakulima wajitokeze kwa wingi, wachukue hii miche ya kahawa ambayo ni miche bora kutoka kituo chetu cha utafiti cha Lyamungo, waipande kwa sababu inazaa haraka na inatija. Na wakishaipanda, tukirudisha mazao zao la kahawa kwenye mashamba kama ilivyokuwa zamani, nina hakika kahawa itarudisha heshima yake, itakuwa zao la kwanza na kuiletea pesa yetu, fedha za kigeni, nchi yetu pesa za kigeni kama ilivyokuwa hapo awali, kwa sababu sasa hivi korosho ndio inaongoza na kahawa ni ya pili. Kwa hiyo nimehamasisha watu na mambo yanakwenda vizuri. Kuhusiana na AMCOS, umeniuliza swala la AMCOS, vyama vya ushirika.
Naam. Mm.
Kule Moshi kuna tatizo kubwa.
Mhm.
Vyama vingi vya ushirika vinaendeshwa na watu ambao hawana ufahamu sana, watanisamehe, lakini ndio hali halisi ambayo nimeikuta.
Mm. Mm.
Na mambo hayaendi vizuri kama ambavyo tumetegemea kusema kweli. Na kwenye hili nitaiomba kabisa serikali isimame imara, Wizara ya Kilimo isimame imara, iangalie maeneo ambayo watu wanafuja mali za vyama vya ushirika. Na kama kuna mtu ameiba, sheria ichukue mkondo wake, kwa sababu wakulima wengi hawaelewi nini linaendelea, lakini kuna watu wachache ambao ndio viongozi wa hivi vyama vya ushirika kule kwetu hizi AMCOS wanakwenda wanavyotaka, na kwa sababu serikali haijaweka mkazo sana kusimamia hili, naona mambo hayako vizuri.
Naam.
Kwa hiyo muono wangu ni kwamba tunahitaji serikali ije tusaidie kuboresha hali ya vyama vya ushirika na kuvifanya vifanye kazi kama ambavyo imekusudiwa. Nimshukuru sana Waziri wa Afya, dada yangu Ummy Mwalimu, amekuwa mkali kidogo kwenye hili swala la na naibu wake Dr. Molele, wamekuwa wakali kidogo kwenye hili swala la upotevu wa madawa hasa kwenye shirika letu la MSD. Kwa hiyo ukweli naona kuna mabadiliko mazuri, na nikiwa nilivyokuwa natembelea jimboni, nikifika kwenye zahanati au kituo cha afya, kitu cha kwanza nilikuwa najifanya naumwa na waomba wanisaidie, na kote nilikopita nikiwapa kadi yangu ya bunge ile ya bima ya afya nilikuwa napata dawa. Kwa hiyo mimi nathibitisha mwenyewe kwamba dawa zipo, na kama hazipo ni kidogo sana, ambapo najua mambo yanakwenda vizuri. Kuhusiana na huduma ya vituo vya afya, naishukuru pia serikali kwa sababu tangu niingie kuwa mbunge wa jimbo la Moshi Vijijini kuna mafanikio makubwa ambayo tumepata. Kwanza nimepata pesa za kujenga hospitali ya wilaya ambayo inajengwa kwenye eneo la Mabogini, kata ya Mabogini, na nasaidiwa kujengewa kituo cha afya kwenye kata ya Uru Kusini, na kuna maboresho makubwa sana yamefanyika kwenye kituo cha afya cha Urushimbwe na kile cha Uru Mashariki cha Kiaseni. Kwa hiyo kuna mambo mazuri yanaendelea, ijapokuwa kusema ukweli bado tuna vituo vya afya vitatu ambavyo vinafanya kazi katika kata 16. Kwa hiyo bado tunahitaji vituo vya afya pale ambapo serikali, Mungu ataijalie, tukipata pesa nitaendelea kuomba nisaidie. Huduma kwa wazee kwa ujumla sio nzuri. Wazee wengi wanafia majumbani kwa sababu wanakosa huduma ya uhakika ya afya. Kwa hiyo nina tumaini kwamba bunge tutapitisha sheria kuhakikisha kwamba angalau wananchi wote wanapata huduma ya afya, wakienda hospitali sio ambiwe hii dawa huwezi kupata, ipo kwenye bima yako. Lakini kusema ukweli bado hali ya wazee wetu kule vijijini ni mbaya, na kwenye mikutano yangu ya hadhara nilipata malalamiko mengi kutoka kwenye kata mbalimbali kuhusiana na hili swala. Bado wanaomba wapatiwe huduma nzuri ya afya ili wazee wetu wasife mapema kama ambavyo imekuwa inakuwa. Moshi Vijijini ni kati ya majimbo ambayo yana umeme wa uhakika kusema kweli. Bado kuna maeneo machache machache, vijiji vichache ambavyo sijui kama vinafika viwili, lakini karibia katika kila kijiji umeme umeshafika, bado vitongoji vichache. Ila TANESCO wanajitahidi sana kupitia mradi wa REA. Na kwenye ziara zangu nilikuwa natembea na mtaalamu mwakilishi wa TANESCO, na tulikuwa tukifika kila mahali tukiambiwa changamoto ya umeme anajibu na kuwapa wananchi matumaini kwamba mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo kwa ujumla wake tatizo kubwa kule maeneo mengi ilikuwa ni umeme kidogo, kwa sababu miundombinu ya zamani ilipojengwa watu walikuwa ni wachache. Sasa watu wameshapanuka, watu wamevuta umeme kwa wingi na umeme ulikuwa ni kidogo. Kwa hiyo nilivyotoka, serikali ilishaanza kuboresha miundombinu ya umeme kwa kuongeza voltage ili kila mtu aweze kupata umeme wa uhakika. Kwa hiyo kwa ujumla niseme nishati ya umeme hakulalamiki sana, bado mambo madogo madogo na serikali inayafanyia kazi. Upande wa mafuriko bado kuna tatizo, hasa maeneo ya tambarare. Jimbo langu linaanzia milimani kwenye mlima Kilimanjaro kabisa mpaka huku tambarare, na kata ambazo ziko ukanda wa tambarare kwangu ni kata ya TPC ya Arusha chini, eneo la TPC, kata ya Mabogini na kata ya Old Moshi Magharibi, eneo la Mandakamnono. Kwa hiyo maeneo haya kwa ujumla wake, mwaka huu tuna bahati ya kunyesha mvua nyingi, kwa hiyo hatujapata madhara makubwa sana, ila miaka ya nyuma hilo lilikuwa ni tatizo. Na mwaka jana nakumbuka eneo la Mandakamnono walipigwa vibaya sana, mpaka tukawapelekea, serikali ikatusaidia tukawapelekea msaada wa chakula.
Naam.
Kwa hiyo bado miundombinu haijaboreshwa, na niseme upande wa Mandakamnono halmashauri ilikuwa imejitahidi, serikali kupitia halmashauri ilijitahidi ikawasaidia kuboresha miundombinu ili maji kwenye ile mito ambayo ilikuwa imeziba maji yaendelee kwenye mkondo wake. Na upande wa Arusha chini tumeiomba serikali ije tutumie hiyo fursa ya mafuriko kujenga skimu za umwagiliaji ya upande wa Arusha chini. Kwa hiyo hilo serikali imeshalibeba na nina hakika lile tatizo la mafuriko upande wa Arusha chini itabadilika kuwa ni kitu cha maendeleo.
Mheshimiwa, swala la mwisho, tumeona serikali imetumia fedha nyingi sana kwa upande wa elimu kuhakikisha kwamba inaboresha miundombinu ya madarasa. Mheshimiwa Rais kupitia zile fedha za Uviko 19 amejenga madarasa nchi nzima. Lakini vile vile awamu ya tano ilifuta ada kuanzia kidato cha chekechea mpaka kidato cha nne.
Lakini awamu ya sita Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amefuta ada kuanzia kidato cha 5 na 6. Kwa maana hiyo ni kwamba ada ni bure. Sasa sijajua sasa hamasa ikoje kwa wazazi kupeleka watoto shuleni, lakini pia kuinua viwango vya ufaulu. Nyinyi wabunge ni wawakilishi wa wananchi, hali ikoje Mheshimiwa Profesa Patrick?
Kwanza tunashukuru serikali kwa sababu tulijengewa madarasa ya kutosha. Kwenye jimbo langu ilitumika shilingi bilioni 1 na milioni 60 kujenga madarasa kama 53 hivi. Kwa hiyo wazazi hawakuchangia kitu kabisa. Wanafunzi wote waliokuwa wanakwenda form 1 wamekwenda bila tatizo lolote lile. Kwa hiyo na serikali pia imewekeza pesa nyingi sana kuajiri walimu. Nikuhakikishie ndugu yangu, shule za kata sasa hivi sio zile za zamani. Kuna walimu waliosoma wenye madigrii, wenye madiploma, wako vizuri, wanafundisha, na hizi shule za kata zimeanza kubadilika na kutoa matokeo mazuri sana. Nitakupa mfano kwenye shule ya Masoka Sekondari ambayo iko kwenye kata yangu. Hii ni shule niliyoisimamia mimi nikiwa mwenyekiti wa bodi tangu ianzishwe mpaka nilipoacha ubunge. Tulikuwa tumeweka mambo vizuri, na kwenye mtihani wa form 4 uliopita imekuwa ya kwanza kwa shule za halmashauri ya Moshi. Shule ya halmashauri ya Moshi imekuwa ya kwanza, shule ya kata ndio ilikuwa ya kwanza kwa shule za serikali.
Naam.
Kwa hiyo wamefanya vizuri na tumepeleka form 5 vijana karibu 116 kutoka kwenye shule ya kata.
Mm.
Kwa hiyo sina wasiwasi, mambo yanakwenda vizuri.
Mm.
Turudi kwenye lile swala lako la msingi kwamba hamasa kwa wananchi ikoje kuhusiana na kuwapeleka watoto shuleni.
Mm.
Wazazi wamehamasika sana. Sasa hivi elimu ni bure kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha sita. Kwa hiyo wazee wanasema watachangia tu labda chakula au vitu vingine vidogo vidogo ili watoto wafaulu vizuri.
Mm.
Kwa hiyo mambo ni mazuri na tunashukuru serikali kwa yote mawili.
Mm.
Kwanza kujengea miundombinu ya madarasa ya kutosha, na pili kufanya ada iwe bure na mtoto hata wa maskini sasa hivi anasoma.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.